Kwanza nimshukuru Mungu kwamba ni mechi ya ufunguzi wa mashindano imefanyika nyumbani kwetu, lakini la pili pia kwanza la pili niwapongeze sana Watanzania ambao wamejitokeza kwa wingi kuisupport timu yao, na naamini kumekuwa na mchango mkubwa kwetu kutoka kwao. Timu yetu imecheza vile ambavyo tumejifunza kucheza na ambavyo tulitamani kucheza, pamoja na kwamba hatukuwa tukifahamu chochote kuhusu wapinzani wetu, lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kucheza vizuri na kupata matokeo. Namba magoli kwetu sisi ilikuwa jambo la msingi sana, lakini kikubwa ni kuangalia nini tumejifunza au tumefundishana na kipi tunakifanya kwa ajili ya mashindano haya. Inawezekana pia ni mbinu za kimchezo, kwa sababu kama utaangalia vizuri mashindano jinsi yalivyopangwa na makundi jinsi yalivyo, kuna haja pia ya kutengeneza mpango mkakati kuhakikisha kwamba tunaweza kufika mwisho na nguvu kubwa. Lakini pia tumekuwa na mapinduzi makubwa kama unafuatilia timu yetu jinsi ilivyo, tuna mapinduzi ya kubadilisha kizazi katika timu yetu. Kwa hiyo tunajaribu kuwaingiza wale wachezaji ambao sasa tunaamini watakuja kuchukua nafasi za wale ambao wamezoeleka muda mrefu. Si wakongwe, isipokuwa wamecheza muda mrefu na wamezoeleka muda mrefu. Kwa hiyo tunajenga timu yetu katika sura ambayo tunatamani timu yetu ifikie. Ile performance ambayo wamecheza leo ndio performance ambayo tunatamani inate kwenye timu yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamefanya vizuri kwa maana wamekamata maelekezo, na naamini kabisa kwamba siku zinavyozidi kwenda kwa michezo hii ambayo wanapata wataimarika. Sio nzuri, lakini kocha mzuri ni mechi ambayo unacheza. Kwa hiyo mechi ile pale imekuwa kocha mzuri kwa upande wetu kwa sababu imeenda kuzalisha mapungufu ambayo tunakwenda kufanyia kazi. Inawezekana tuliamini kwamba tumefanya kila kitu kizuri, lakini pia kwenye mpira wakati mwingine wachezaji wakifunga magoli mengi huwa wanakuwa na hali ya kujisahau. Kwa hiyo tutaona kukumbushana kwamba haya ni mapungufu na tunataka tucheze katika nguvu ile ambayo tumeanzia mpaka tunamalizia mwisho wa mchezo.
Yeah, the first I want to thank God. It will be the first time in the Tanzania or the first time in CECAFA with the women. Yeah, me, I'm a coach 4 months. Yeah, even next year, 2 months, I will be in the CECAFA in Uganda, under 20. But if you are a coach, you can help your team or help your country. Just know that next season or next year will come, will be better. Game is a game, football is a football. I know. I know the Tanzania better than me, but I come to try. I will start step by step. Next year will be better. Might be better than Tanzania is a football. I'll give you the example. South Africa beating Seychelles 28. Yes. We are still in the game, we are learning here. It's a football, it's a game. The ladies are there, you don't have experience, it's a football. I want to thank, I want to call my colleagues, congratulations. I need you to be in the end of the game or in the final, inshallah. No, just not hard for me. Just I tell you, I come from the CECAFA to here to work, to help my sisters. This is the first time I tell you. No game, no leagues for women. Just I select them from where? From state. It's very difficult. But for me, we are trying. It's a football. Will be better the next.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.